Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, lakini ikiwemo pia DDF Herbal Clinic pamoja na Nifo Product. Tunazungumza haya kutoka jijini Mwanza. Napenda kuambia tena heri ya mwaka mpya, na mwaka huu 2024 ni mwaka ambao kidogo sasa unagawanyika. Kwa hiyo tuna mwaya mwaya mule, tuko nyuma ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunamwambia tunasukuma gurudumu la maisha na kazi zinaendelea. Kidogo mwaka huu mimi kwenye tarehe 6 nilipata ajali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu haikuwa ajali mbaya, japo watu waliona ni mbaya, lakini kwangu mimi sikuona ni mbaya kwa sababu nilitoka nikiwa mzima. Nilipata shida, lakini namshukuru Mungu sasa ninaendelea vizuri. Na nilipatia ajali kwenye daraja jembamba sana, ambapo daraja lile linapitisha gari moja tu. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye lile daraja, nikatoka hapa nikaja mpaka karibu na nusu, lori lilifumuka kutoka huku, lilikuwa limefeli brake kwa walivyosema. Kwa hiyo lilivyokuja lilishonana na mimi kwenye ile daraja. Namshukuru Mungu kwamba nilikuwa tayari nimevuka nusu ya lile daraja. Kwa hiyo lile lori lilipokuja kunigonga lilinirudisha nyuma hatua nyingi tu. Kwa hiyo hata mimi namshangaa Mungu jinsi ambavyo tuliweza kutoka pale tukiwa wazima. Nazungumza leo, natamani kuzungumza na watu wengi. Nina shuhuda nyingi sana kwenye simu yangu, lakini pia ninatamani kuzungumza na baadhi ya watu ambao wametumia product. Kwa hiyo ninatamani kuongea na watu wawili watatu ambao wametumia bidhaa zetu, zikiwemo bidhaa zile za kuondoa shida kama mtu ana fibroids, ana UTI, ana PID. Kuna vitu ambavyo tunavyo anavitumia. Tuna product ambazo ni herbal zinatoka nchi tofauti tofauti, lakini pia tunazo ambazo tunatengeneza sisi hapa hapa Mwanza. Hapa nitakwenda kuzungumza na mama yangu mzazi. Nitaanza na mama yangu mzazi. Mi napenda sana kumtolea mfano mamangu mzazi kwa sababu kila anapotumia product yetu na ikifanya vizuri kwenye mwili wake, yeye amekuwa akiwa ni shuhuda mkubwa. Sema tu kinachotokea ni kwamba anagawa, anawagawia watu. Unauma miguu, unachechemea, twende. Anaenda kumchotea. Kwa hiyo dawa yake ya miguu namwekea kwenye kopo kubwa kwa sababu najua ataichota tu kugawia watu. Lakini anakwambia akiamka asubuhi anatamani kuisalimia hii dawa, shikamoo dawa ya mifupa. Dawa hii ni dawa moja inasaidia sana. Ni utomvu wa miti, ni mizizi, ni magamba ya miti ambayo iko ndani ya Tanzania na miti ambayo iko nje ya Tanzania. Ni jinsi tu ambavyo unaweza ukaichanganya kwa ratio inayotakiwa na ikasaidia mifupa. Na hiki ni kitu kidogo sana ambacho unapotaka kuanza kutumia hii kiboko ya mifupa, unaanza kutumia hii ambayo tunaita Moscow Plus, unaiapply kama ni goti lako linauma, unakwenda kuizungusha hii dawa kwenye lile goti lako. Unahakikisha umezungusha dawa pale ya kutosha, na unachokifanya hii unaipaka mara moja tu, mara moja tu, alafu unaendelea kutumia kiboko yako ya mifupa. Wateja wangu subirini kidogo. Kwa hiyo unaiapply pale kwenye goti lako vizuri. Unaweza ukapaka hii Moscow Plus au ukapaka Strong Bone. Tunayo nyingine ambayo inaitwa ni Strong Bone, yani zaidi kwenye mfupa. Ukiangalia hii inachofanya, huu moto unaoona juu unaingia ndani kwenye nyama, unakwenda kufanya ngozi yako inauacha mfupa. Unapokuja kuchukua kiboko ya mfupa ukaipaka pale, kinachotokea ni kwamba maumivu yanaisha pale ambapo panauma. Hii ni kiboko ya mfupa. Hii kiboko ya mfupa imesaidia watu wengi sana.
Viongozi, yani viongozi wakubwa walioko hapa Tanzania, walioko nje, kule nchini Kongo. Yani hii ni balaa. Hii ni utomvu kama nilivyokuambia, mizizi ni mchanganyiko wa miti. Lakini hii ni utomvu wa mti ambao huu mti unasaidia sana kuhamisha nyama kwenye mfupa unapoenda kufanya masaji pale. Kwa ile dawa unapofanya masaji inaenda moja kwa moja kwenye mfupa. Kwa hiyo kiboko ya mfupa, alafu unaanza na hiki kitu. Ukianza na hii unapaka mara moja tu kwa wiki, alafu hii unapaka mara mbili kwa siku, alafu maumivu yanapotea. Nitazungumza na mama yangu mzazi ambaye yeye ametumia kiboko ya mifupa na atuambie anaendeleaje. Nampenda sana mama yangu, na mimi ni mtoto wake wa 9 na mamangu ana miaka 88, lakini anajishughulisha. Usimlee mzazi wako kwa kumdekeza, mlee aweze pia kufanya mazoezi. Kama hamna shughuli za kufanya, basi afanye mazoezi. Mama, pokea simu. Mamangu anamlio kwenye simu yake, unaimba nyimbo za dini. Kwa hiyo mpaka usikilize ule wimbo, ukiisha kwenye chorus ndo anapokea. Si nimekwambia? Mama, shikamo.
Marhaba, mjambo mwanangu.
Si jambo mamangu kipenzi, umeamkaje leo?
Nimeamka salama kwa neema ya Bwana, natembea na kununua mahindi na kazana nayo.
Hey,
Nashukuru Mungu, mvua imeharibu mahindi kweli
mvua imekuharibia mahindi.
sana.
Hivi mama, hayo mahindi unalima ili ule na nani?
We, si tule wote.
Na nani?
Hata wewe ukija unaenda na kwako, unaenda kula huko huko kama
Mamangu anakusanyaga watoto, anakusanya watoto, anajaza mle ndani, anakusanya huyu, analeta huyu, anakaa nao. Kwa hiyo mamangu atafuga. Mamangu tunagombana. Mama,
ngoja nikwambie kitu. Watoto nawapenda, wajukuu ninawapenda, vitukuu ninawapenda. Tena nimebarikiwa tena nikapata kilembo.
umepata kilembwe. Kweli umeshazeeka mpaka kilembwe.
Mpaka kilembo kwa ndio kupata kilembo ni kuzeeka.
Amna, uko vizuri. Mbona unaongea kama afya iko sawa?
Nashukuru Mungu niko sawa, siwezi kusema kuwa niko hapana. Niko sawa kweli, natembea vizuri, hutaamini ni mimi.
Unatembea vizuri?
Kabisa, hautaamini ni mimi kweli, na kanisani nimeshaenda nikaenda kushiriki. Sasa nisemeje tena mbele za Mungu tu?
Nini kimekusaidia mamake mimi?
Niliona kilichonisaidia ile nani ile dawa ile sijui ni kitanda cha ajabu kwanza. Kitanda cha ajabu ndio kilinianza, alafu nikaendelea nikakutana na ile ya nani ile ya mifupa, anasema kiboko ya mifupa.
Kiboko. Ehe.
Jamani, nilipata nikasema hapa ndio ninamalizika. Nilivyosuguliwa na yale kitanda cha ajabu nikasema wametafuta kitu cha kunimaliza wakakosa, ndio wananiletea. Kumbe napata msaada, sikuamini.
Hongera sana mama. Na nikuulize mamangu mzuri.
Alafu ndio mwanangu.
Ulikuwa unaumwa nini? Mimi najua ulikuwa unaumwa nini, lakini hapa ninakurekodi, usije ukakata simu lakini. Hapa nakurekodi, kuna na watu nataka wasikie ushuhuda wako. Kabla haujapata hii kiboko ya mifupa, miguu ilikuwa na shida gani? Hebu niambie.
Nilikuwa na shida ya kutembea, ukawa mzito, mguu ukawa mzito kabisa, siwezi kunyanyua nitembee, nikachukua fimbo, ulikuwa umevimba, alafu baadaye ukaja kupumua wakati nilipokuja kupata hiyo dawa ya mifupa.
Ulikuwa umevimba? Ulikuwa umevimba kiboko ya mfupa. Na ilikuwa naumia kwenye goti au ilikuwa naumia chini?
Nilianza kuumia kwenye goti, yaani hii nani yake alikuwa haizunguki.
Gaha, kile kifuniko.
Ilikuwa
Unakumbuka nilifanyaje nilivyokupokea airport?
ulinikandamiza kweli huu ile goti, nikaona ile nani yake goti limezunguka,
Gololi, ehe.
ikazunguka ikashuka ikapanda ikazunguka ikashuka ikapanda.
Mguu ukaanza kupumua.
Ehe.
Nikashusha chini, nikaanza kutembea, nikakuta nikaanza kutembea na fimbo nikaachana nayo
Ulikuwa umeshaanza kutembelea fimbo mama?
kabisa. Nilikuwa siwezi kutoka huku ndani niende jikoni, nitembee na fimbo tena kwa kusikia kwa umbali na kutembea kwa umbali sana. Sasa nilipokuja kupata hiyo kiboko ya mifupa, kwanza kupakaliwa na kusugua kwa nguvu, ndio yenyewe Mungu alinibariki na ninatembea vizuri, siwezi kuomba lolote kweli.
Sasa mama, nikuulize swali nikuache tu endo kafanye shughuli zako. Sasa hivi wakati umetumia kiboko ya mifupa ikakusaidia kwenye mifupa, unaweza kufanya shughuli gani ambayo ulikuwa huwezi kuifanya?
Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kuinama. Kama nikikaa chini, nimekaa kwenye kiti mpaka ninyanyue huu mguu kwa mikono, ninyanyue nipeleke kwa umbali, nichukue fimbo alafu nitembee. Nilikuwa siwezi kutembea kabisa, hapana kupanda wala kushuka mahali hapana. Lakini kuja kupata hiyo kiboko ya mifupa, kila kitu kwa huu mguu ninaona unaendelea vizuri.
Na sasa hivi ni nani anakuchua? Kwa sababu si hauko Mwanza na mimi tena, uko peke yako. Nani anakuchua?
Mimi peke yangu tena, sio kutoa tena kwa nguvu, ni kama ninapakalia tu.
Unapaka tu na maumivu yanaisha.
Nalala vizuri na kuamka vizuri.
Wacha, na kanisani unaenda?
Na kanisani ninaenda, na hapa nyumbani ninazunguka, na shambani ninaenda kuangalia kila kitu.
Shambani unaenda, majani.
Majani sina ng'ombe tena, lakini wakati nilikuwa nani ninaenda kufuatilia kule juu, naenda kukata.
Nani alikwambia uuze ng'ombe? Nani alikwambia uuze ng'ombe?
Nilipa shida, mimi siwezi nikaona ni shida tu hapa.
Ni mimi nilikulazimisha uuze.
Hapa nilipo sio wa kukatia tena ng'ombe tangu kuzaliwa kwangu. Miaka yote tangu nimejua kukata majani ya ng'ombe nikiwa mtoto mdogo mpaka sasa hivi nimekata.
Lakini ulivyotumia kiboko ya mifupa ulikuwa unakata majani kidogo eh?
Nilikuwa ninakata tena, ninaenda kule juu nakata majani mengi, wanakuja kubeba.
Ah. Na sasa hivi kwenye mahindi unaweza kumenya mahindi, wanavuna wewe unakaa unamenya.
Wanavuna, mimi namenya na mikono yangu inakuwa ni sawa, kwa sababu napakalia tena kule kulikuwa kunauma.
Na hiyo dawa pia unapaka kwenye kiuno mwenyewe. Unayo au imeanza kuisha? Maanake mimi nakujuaga, ukipita huko barabarani ukikutana na mtu anatembea na dema dema, twende.
Sisemi kwa sababu kila mtu amenishangaa ninavyotembea, kila mtu ananishangaa ninavyotembea. Sasa bwana ni leo umekuwaje ukatembea? Ninawazia ni mapenzi ya Mungu tu, ni upendo wa
Mama, siuambie jamani ni dawa ili niuze. Ukoje?
Ngoja basi nikwambie, yule Paulini nilimpatia, akaenda kuchukua, akaenda na kwenye majani, akaenda kupita na mihindi yake, kila kitu akafanya.
Na yeye akaacha kutembelea fimbo.
Alikuwa anatembelea fimbo kabisa,
Na ameacha.
ameenda bila fimbo.
Sasa unaonaje mazani kutumia uuze?
Alafu kuna yule mama mke wa Meri hapa, aliona anajipakalia kanyumba, akaniambia hebu nipewe hapo kidogo, nikakuta anatembea.
Na yeye ulimgawia. Hongera mama, roho nzuri. Na mwingine ulimgawia nani tena? Nihadithie wote.
Sijampa tena mwingine.
Kwa hiyo sasa nikuletea kisado kizima.
Ngoja nikuulize basi, ukaniambia na bei, ukaniambia bei yake,
Niko okay sawa. Nani?
ukaniambia bei yake
Nitakwambia bei yake. Bei yake ni hela ndogo tu, 150,000 hivi.
150,000.
Si nilikupa nyingine ukaenda nayo ukapewa na hela mama.
Sasa ndio kwa sababu kuna wengine utawaambia wana roho ngumu, anasema acha niue. Kweli nakwambia.
Kwa hiyo basi
Sasa wote watatoa. Kuna watu wenye roho ngumu.
watu wana roho ngumu, kuliko atoe hela anunue dawa bora aumwe.
Kwa sababu hana.
Mama nakupenda sana mama. Kwa hiyo ngoja nimalize kazi alafu nikupigie nikutumie.
Unasema mwenye kupenda nimwambie ni 150,000.
Umwambie 150,000.
Usitoa kwangu hapo.
Lakini mama, ngoja nikuulize swali. Ngoja tu nikuulize swali. Wewe ulivyokuwa unaumwa mguu ambapo ulikuwa huwezi kutembea na 150,000, ni kipi kikubwa?
Kikubwa ni hii miguu yangu.
Ni miguu yako, si ndio? Watu wanunue dawa.
Haya, nitawaambia wakikubali nitakupa jibu.
Nitakutumia nyingine kwenye kisado kizima ili uwe unawapaka wote wanaoumwa miguu, wote wanaoumwa viuno uwape, wote wanaoumwa mikono uwape, wote wanaoumwa chochote cha mfupa, wewe wagawie tu, unawachotea kidogo kidogo. Ndio baraka zenyewe.
Sijui nilimwambia aje akachukua mikono yake na miguu hajiwezi, hakuja.
Anaogopa hela.
Wala sijakumwambia taenda kwa sababu yule ni ndugu yako.
Wamepona, wamepona wote. Wamepona, wanaendelea vizuri sana.
Yule baba jamani alivyotembea, watu wa Mungu.
Alivyoanza kutembea baada ya kupewa ya kuchua dawa.
Si alichua na siku ile alikuja kwenye kitanda cha ajabu. Na yeye aliparalyze, alikuwa hatoi macho, mikono hainyoki, mguu chochote hakuna, ni kubeba na kuweka, kubeba na kuweka. Kesho yake nikamwona amekuja amevaa na viatu.
Ni mikono ya mtoto wako, basi uendelee kumwombea mwanao.
Jamani, alikuja anavaa viatu anatembea. Ukamwambia aende arudi tena mara ya tatu. Rudi mara ya tatu, alikuja peke yake.
Kabisa, si ndio nakwambia hapa kwetu kwenye Herbal Clinic yetu tunasaidia watu wengi sana.
Nakwambia huyo Mungu anayewafundisha na kuonyesha watu wake, tumsifu tu, tumshukuru tu.
Hakuna neno mama.
Kwa sababu huwezi kuijua dawa wala kuitengeneza ila ni mkono wa Bwana uwepo.
Amina, nitakupigia tena. Mamangu huwa hamalizi kuzungumza. Yaani tukianza kuzungumza, alivyokuwa hapa Mwanza, alikutana na baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wanakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo ananiambia jinsi ambavyo alikuwa anashangaa watu wanakuja hawawezi kutembea, baada ya siku 3 wanatembea kwa kutumia kiboko ya mifupa, lakini pia kwa kutumia mashine tulizonazo kwa ajili ya kuinua nerve, mishipa iliyolala. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo anaviongelea. Okay, huyu ni mama yangu. Wako wengi sana. Mama yangu amezungumza vitu vingi. Anakwambia alikuwa anakata majani, alikuwa na mama yangu ni mzee, lakini kiboko ya mifupa imemuimarishia mifupa yake na sasa hivi anajiweza. Anakata majani, anavuna mahindi, anapika mwenyewe, anajifulia, anatembea kilomita 2 kwenda kanisani na kurudi. Nasema ni Mungu tu, kwa sababu wazee wengi wenye umri kama wa mamangu wamekuwa ni mateso kwa watoto, kwa sababu akishaka akawa hawezi kutembea, yani anamtesa mtoto. Na mtoto, kuna watoto wengine ambao walipata baraka ya kusomeshwa na wazazi wao, lakini wazazi wao kwa sasa ni wagonjwa na wanawawekea wafanyakazi, anaweza akamaliza miezi 6 hata hajakwenda kumuona. Anasahau kama yule mzazi ndiye aliyemleta duniani, ndiye aliyemsimamia akasoma. Mama yangu mimi tumelelewa kwenye familia ya kimaskini, lakini mama yangu amekimbia na sisi na alizaa watoto 9. Amekimbia na sisi mpaka sasa amezeeka, sisi ndo tunamlea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mama yangu anasumbuliwa na sukari, alikuwa anasumbuliwa na pressure, vidonda vya tumbo vilikuwa vinamsumbua sana kiasi kwamba alikuwa ameshapimwa na endoscope ile ya kumeza mara 2, na vidonda alikuwa hawezi kula ndizi, hawezi kula dagaa, hawezi kula marage, hawezi kula chochote ambacho kina gesi kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vilikuja kupona kabisa kwa kutumia Miracle Chai. Miracle Chai, una vidonda vya tumbo, tumia ni siku 3, baada ya siku 3 anza kula ndizi, kula marage. Kile kinachouma hapa huwezi kukisikia tena ukitumia Miracle Chai. Hii ina maajabu makubwa sana kwenye swala la vidonda vya tumbo. Thank you very much. Niishie hapo, tumezungumza na mamangu sana. Nikirudi nitaongea na mtu mwingine. Lakini kwa kipindi hiki wacha tuishie hapa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.